We Jemoo,
We nini bana?
hebu njoo hapa, kwani huoni mzee jiji hapa? Kuja.
Eh?
Kwani we una haya bwana, si ungesalimia mzee jiji bwana.
Unajua ni hali ya kukimbia kimbia huku bana, kufurahia furahia kiasi, kuendaenda hivi.
Inafaa ukae unasalimia mzee jiji bwana, hata ukipita, hata ingawa kuna furaha yako bwana, mbona hata msalimie bwana?
Unajua mzee kijiji, acha nikwambie. Mambo ya kushikana shikana na mambo ya mzee kijiji hiyo sipendangi. Ndio unaona naenda mbio, ndio nianze kunipea mambo yenye itanikwaza. Mambo yenyu ni ngumu sana. Alafu sasa kuna furaha nyingine niko nayo na ninajua wewe mzee kijiji lazima uko na mambo umekuja kuniambia.
Jana nilikuja kwako si ukubata. Nataka uniambie ukweli kwa sababu kuna mahali nataka kwenda saa hii.
Aha.
Tena nimeitwa hapa chini, kuna maneno mengine pia kama yako the same same. Naenda kusuluhisha hapa chini. Nataka nikuulize swali. Unajua binti ambaye anaitwa Maureen?
Namjua
Kwa kweli kabisa kama unasema unamjua, unamjua kivipi?
huyo Maureen unasema huyo. Huyo ni mpenzi wangu bana.
Mtarajiwa wako wewe unasema?
Ni mpenzi wangu eh.
Okay, basi. Kukuja kwako jana nilikuja kwa sababu moja tu, wazazi wa huyu msichana huyu ambaye anaitwa Maureen, kuna vyenye wamenipea honyo nikuletee. Kama si hivyo, usiporekebisha kwa kweli kabisa utajipata masekani. Wachane na hiyo msichana kabisa.
Mpenzi wangu sasa niache. Wewe mzee kijiji ukuje uniambie niache, si ndio? Umetumwa sasa eh?
Kwa kweli unajua vile umesema kweli kabisa Jemoo, nimeheshimika kwa hii kijiji, ndio maana nataka niende utaratibu utaratibu, kila mtu apate haki yake.
Sasa niachane na Maureen alafu utanitafutia mwingine?
Kwa kweli Jemoo, vile umeongea vizuri sana. Unajua mimi ni malalamishi tu nimerejewa na mimi ni vizuri nikuje kukwambia. Kweli nikuulize kweli kabisa. Sasa hiyo uko unaelekea wapi?
Si ninaenda soko.
Una haya kabisa kudanganya mzee jiji. Unataka nikusaidie na unaendelea kunidanganya, so utajua ukweli uko wapi.
Sasa unajua, wacha nikwambie ukweli. Sitakudanganya. Unajua huyu msichana huyu ndio nataka niishi na yeye bwana. Na wazazi nimejaribu kila kitu. Hawataki kusikia. Juzi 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 nilikuwa huko. Mzazi wake akaniambia niende na niende kabisa. Lakini mimi na Maureen tuko kitu kimoja. Hatuachani mzee kijiji. Sasa wewe utanisaidia namna gani? Nampenda, mtu napenda sana. Nampenda. Nimwendete.
Kwa kweli kabisa. Unajua wacha nikwambie, hapo umeongea kitu ya maana sana na tena kama mimi mzee jiji, kwa kweli kabisa nimekuelewa. Kwa kweli unajua upande wa mapenzi nayo itakuwa tatizo sana kurekebisha hapo. Lakini ni kweli kwa sababu unajua kama umeshapendwa na mwenye amekupenda anataka umuoe na wewe pia unampenda. Mi sioni ni shida gani kwa hapo. Msichana kama yule niliona kuna 26 years, almost 26 to 27 hapo. So mi nashindwa hata yeye ako na shida sijui, shida. Mi sijui hiyo uongozi wa kijiji sijui nitafanya. Hii ukiara village sioni kama nitaendelea hiyo maneno. Kwa sababu wazazi kila mzazi hapa analetea maneno hata yenye hata anaenda kuongea namna gani. Sasa kama hiyo upande ya mapenzi nitaongea nini hapo? Eh? Okay, fanya hivi. Sasa unataka nikusaidie?
Sindi
Okay, sawa, upande wa mapenzi basi mimi nitakusaidia kwa sababu hata mimi pia si nimeoa na niko na watoto. Tafanya hivi basi. So unataka nikusaidie vipi?
Uende uongee na huyo mzee. Maureen atajinyoga.
Atajinyoga juu ananipenda yake yote.
Sawa, sasa nitajua vile nitaenda kuambia huyu mzee vile atarahisisha hiyo maneno, kwa sababu unajua hakuna haja apate hasara. Unajua msichana naye pia akikupenda naye na wazazi wakileta maneno mengine hapo utasapata kama amejitia kidance, amekunywa nini, amekunywa dawa.
Yeah.
Unaona vitu kama hiyo?
Si unakumbuka ile story ya ule jamaa juzi?
Yeah.
Unakumbuka?
So okay, sawa nitakusaidia, lakini unajua lazima unajua mzee wa kijiji lazima naye.
Hmm? Ah, usijali wewe, mambo itakuwa sawa. Wewe fanya hivi, hiyo mambo uitengeneze perpendicularly.
Eh? Eh. Eh. Mm.
Yaani hiyo mambo ikuwe sawa kabisa.
Nakwambia hata usijali maneno kama hiyo bwana, mimi ni mzee wa kijiji.
Nataka ni valise yeye pete, mambo ikuwe sawa.
Eh? Okay, fanya hii basi. Mimi kenye nakuomba kabisa, niangalie upande yangu pia na mimi nitakuangalia upande yako. Na
Ah, hiyo mambo wewe. Mzee kijiji wewe.
eh?
Sasa hiyo mambo usijali, ingawaje duka imefuga, soda lazima utakunywa.
Mm. Mm.
Bora tu Mourine angaliwe vizuri.
Mm. Basi
Uangalie huyo msichana vizuri.
leo nakwambia hata saa hii fanya hii basi, wacha nikundie deal. Tunafanya hivi, tuende uniongoje kwa njia. Mimi mwenyewe nitaingia kwa nyumba na nitaongea na huyu mzee.
Aha.
Nikiongea na huyu mzee kuna vyenye nitaweza mbia huyu msichana.
Aha.
Huyu msichana nikimwambia pia atajua uko kwa gate. Naye akitoka, sisi tukiwa na wazazi wake ndani, bado mzee amalizana vile mtapatana, vile mtapanga maisha yenu. Unajua watu wanakuangalia vile unafaa hivyo, unafanya kazi ngumu ngumu.
Ah, si unaona hata gabuti, ona gabuti.
Lakini
Ona na zawadi niko nayo hapa.
usijali hiyo yote pia, unajua itawezekana ende ikawa ni yeye atakuja kufanya nini, atakuja kutoa vile atakuja kutoa hii masikini uko nayo.
Si ndio? Si ndio hiyo ni kitu tunaongea saa hii eh?
Haya, ni kweli kabisa. Okay, kile tunafanya tuende tuunganishe hiyo maneno. Wewe kaa hapo kwa njia, mimi niingie hapo ndani.
Na uko na hakika nikienda huyo mzee hata nigonga?
Ah, mimi sasa nakwambia hakuna mahali siingie hapa kwa hii Kiara village. Wewe unasema namna gani bwana?
Ah. We najua ukiingia pale ni mambo yote eh?
Eh? Mimi nikiingia hapo kila kitu itakuwa smart kabisa. Kweli kabisa eh.
Kabisa chonjo.
Hiyo maneno naona iko sawa kabisa.
Siko sawa?
Fanya hii basi.
Hata umeona ubaya yangu kweli haki kabisa, isipokuwa ni gambut.
Ah, sijana. Unaona vile umeniambia hivyo.
Unaona gambut?
Unajua watu wanakuchekelea vile unafaafaa hivyo hata wewe.
Eh? Ona maguo sasa, si unaona hii mambo? Eh?
Hiyo ni ngumu sana.
Lakini sasa tutaangalia hiyo mambo, at least chai utakunywa.
Eh? Basi tufanye hivi basi. Twende tukienda hapo hivyo. Unajua mimi naenda mpaka ndani.
Sasa masaa saa hii uangalie sana.
Nikienda ndani. Kweli kabisa. Sikiza, nikienda ndani, wewe utakaa hapo kwa kiti. Mimi
Nikae pale pale.
sasa mimi nikiingia ndani kuna kenye nitaambia huyu msichana. Ajue jemoo ako wapi? Kwa kiti. Mimi nikiwa huko ndani kufanya nini? Wazazi, hao wazazi. Unajua msichana akipenda na yeye akipenda na kama amehitimu miaka ya kuoleka kama ya kuolewa, basi hii inafaa umwache afanye kazi yake.
Si ndio 26.
Eh? Bado ukifanya
26 na alimaliza university juzi, ingawaje mimi nilifika class 9 au nini 8.
haya ukifanya
Umeona?
wewe na wewe umezeeka bwana. Hiyo miaka yako ni mingi bwana.
Si unaona? Lakini unajua huyu msichana venye tumeongea, wewe uongee na wao wazazi.
Yeah? Eh. Kabisa.
Wakikubali mambo inakuwa
Eh? Exactly. Fanya hii basi, twende hivyo, alafu nitakutetea kwa hao wananchi.
Kabisa.
Kuja lakini mtaniongoja hapo. Unajua watasema mimi ndio nafanya hiyo maneno.
Hakuna shida. Hakuna shida, mambo
Lakini jua